بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، بتوفيق الله تبارك وتعالى وقدرته ومشيئته tunaendelea na semina yetu ya kwanza ya Imamu Ahmad Ibn Hanbali, tukiwa tupo na kitabu cha Sunan Annasaai cha al-Imam Abu Abdurrahman Ahmad ibn Shu'aib An-Nasai rahimahullah. Leo ni siku ya tatu ambayo tunaendelea na semina yetu. Tulimalizia katika mlango wa 88 hadithi 109. Insha Allah bitawfiqi Allah tabaraka wa taala wa qudratihi wa mashiatihi, tunaendelea katika mlango wa 89 tukiwa tupo na kitabu chetu cha Sunanu An-Nasai. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala Imamu An-Nasai rahimahullah, babu ijabi ghasli rijlain, mlango ambao unatoa dalili ya wajibu. Ijab, mlango unaotoa dalili ya wajibu ghasli rijlain, ya kukosha miguu miwili. Kwa kukosha miguu miwili ni wajibu, ni jambo ambalo lazima mtu alifanye wakati anatia udhu. Qala Imam An-Nasai rahimahullah, أخبرنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا يزيد بن زريع عن شعبة حا وأخبرنا مؤمل بن هشام قال حدثنا إسماعيل عن شعبة عن محمد بن زياد عن أبي هريرة قال قال أبو القاسم رسول الله صلى الله عليه وسلم. أمسيما أبو القاسم رسول الله صلى الله عليه وسلم، يعني Mtume sallallahu alayhi wasallam kunia yake ilikuwa ni Abu Qasim, na Qasim ni mtoto ambaye alizaa na Khadija radhiallahu anha. Mtume alikuwa na mtoto anaitwa katika wanaume kuna Qasim, kuna Abdullah na Ibrahim, ambaye Ibrahim alizaa na Maria al-Qibtiyya. Sawa? Kwa hiyo Qasim ndiyo kunia yake imepatikana hapo, Abu Qasim. Na vile vile alikuwa na Fatima katika watoto wa kike, alikuwa ana Ruqayya, alikuwa ana Zainab, alikuwa ana Ummu Kulthum. Kwa hiyo watoto wake walikuwa ni watoto saba. Unaona vizuri? Watoto wote alizaa na Khadija radhiallahu anha, ila Ibrahim alizaa na Maria al-Qibtiyya. Kwa hiyo yeye kachukua hii kunya ya Abul Qasim, na wakati wake alikuwa peke yake ndio anaitwa Abul Qasim, kupitia hadithi aliyosema, msijiite jina langu wala msijiite kunia yangu, kwa sababu kuna siku Mtume alikuwa kakaa, kuna mtu anakunia Abul Qasim, akaitwa Abul Qasim, akaelekea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sahaba akasema, ma iyaya aradtu, sijakukusudia wewe. Mtume akasema, la tusami bismi wala tukannu bikuniyati, au kama jaa fi hadithi, msijiite jina langu wala msijiite kunia yangu kwa wakati huo. Lakini baadaye tena watu wakaitana Muhammad na kunia zikaendelea Abul Qasim, ambaye Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faida vile vile katika kunia, watu wengi wanaulizana kwa nini masalafi wanaitana kunia. Yuko ambaye anafahamu sababu ya kuwa na kunia na yuko ambaye hafahamu. Lakini kumwita mtu kwa kunia yake ni sharafu, yani ile kumwita mtu kwa kunia yake ni sharafu. Na kunia ni nini? Kunia ima umuite Abu fulani au umuite Ibnu fulani, yani baba fulani au mtoto wa fulani, ndiyo kunia.
Kunia ni sharaf, yani maana yake hata Aisha radhiallahu anha alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kila mmoja katika wake zako ana kunia isipokuwa mimi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwita Ummu Abdillah. Hii Ummu Abdillah, kuna kauli baadhi ya ahlul ilm wanasema kwa Aisha alipata ujauzito ukaharibika, kwa hiyo mtoto wake akamwita Abdullah, ina maana Ummu Abdillah kwa sababu kuna mtoto alimzaa. Wengine wanasema hapana, hakupata mtoto ila ni kunia tu kapewa na nani? Na Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu kunia ni sharaf. Kwa hiyo hapa kutajwa Abul Qasim maana yake katika ile nukta kuwa ni sharaf. Hiyo ni ikhtisari, yani kipengele nukta katika faida ya kunia, kwa kunia ni sharaf, na kunia ni Abul Qasim au Ibn Abdillah, yani mtume akiitwa baba ake Qasim au mtoto Abdullah, zote ni kunia. Tumeelewana vizuri eh? Barakallahu fikum. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abi Huraira asema wailun lil'aqibi minan nar, wale wake al-aqibi, al-aqib maana mwisho wa mguu, mwisho wa mguu. Na manhaji ya kusoma vitabu hivi faida yake mtu anaipata ikiwa tayari ameshamaliza kitabu chote cha tahara. Mtume anasema wailun, wailun. Kuna kauli mbalimbali za ahlul ilmi, wako wanaosema wail maana yake ni wadi katika moto wa Jahannam. Kwa hiyo ina maana anayekusudiwa hapa ni yule ambaye atakuwa katika wadi. Wadi ni njia inayokuwa baina ya milima miwili, yani katika moto wa Jahannam kutakuwa kuna maeneo makubwa. Nadhani hili jambo maarufu katika tafsiri kuwa yani katika moto wa Jahannam kutakuwa kuna maeneo ya kupandisha na kushusha, na ndiyo maana ikaja katika sura Amilatun Nasiba, yani nyuso za watu waovu, yani wale wenyewe katika moto Amilatun Nasiba, watafanyishwa kazi nzito. Zipi? Za kupanda katika milima ya chuma ya motoni. Kwa hiyo katika moto kutakuwa kuna maeneo ya juu na maeneo ya chini. Kwa hiyo sasa ukiambiwa wadi katika moto wa Jahannam, yani katika lile eneo la chini, ina maana hicho ndio kinachokusudiwa kwa mtu ataingia huko. Lakini wengine wakasema wail maana yake ni adhabu kali, yani adhabu kali. Kwa hiyo wailu lilaqbi, adhabu kali itapata mwisho wa mguu, kwa sababu alaqbi maana yake muakharu alqadam, ni ule mwisho wa mguu. Umeelewana vizuri? Minan nar ni kuwa Mtume alikuwa katika safari na masahaba zake, wakati wa sala ukakaribia kutoka. Kwa hiyo alipofika eneo la kutia udhu, watu wakawa wanatia udhu mbio mbio ili wadiriki wakati wa sala sio kufanya nini, katoka. Kwa hiyo kuna wengine wakawa hawakoshi vizuri miguu yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona mfano wa ukucha kuwa mtu hajaingia maji. Kwa hiyo akaita kwa sauti kali sana, wailu lilaqabi, na ikaja katika riwaya wa butunil aqdami minan nar, maana yake akanadi mara tatu. Kwa maana hadithi ina asli katika uharaka wa mtu kutia udhu kisha akaacha sehemu ambayo ni wajibu ya kufanya nini, na ndio maana hadithi ikasema ijabi ghasli rijlaini, wajibu wa kuosha miguu miwili. Kwa ni jambo ambalo mtu kama hakulifanya ataadhibiwa. Baadhi yao wakasema hii ni hasa kwa miguu, maana yake ni adhabu hasa kwa ajili ya miguu, lakini muhimu ni jambo la wajibu ambalo mtu anatakiwa alitie ihtimamu. Fiqhu ya hadithi ni kuwa mtu ahakikishe anaeneza udhu katika viungo, yani wajibu wa kueneza udhu katika vile viungo ambavyo anatakiwa mtu atie udhu. Yarhamukallah. Ahlul hadithi, wanaosoma hadithi, inapokuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikatoa mwongozo, hatakiwi mtu kuuliza kwani hichi nikifanya wajibu au si wajibu, anatakiwa kujisalimisha na kufanyia kazi. Tumeelewana vizuri eh? Ndio manhaji ya kusoma hadithi. Yani manhaji ya kusoma hadithi, ndio maana ahlul ilm kina Imam Ahmad ibn Hanbal na wengine, kila hadithi ambayo wao wameipata waliazimia kuifanyia kazi hata kama mara moja katika maisha yao, ili alau watu waendwe mbele Allah tabaraka wa taala, katika zile ambazo kwamba ni katika fadhail na mambo mbalimbali. Ama zile ambazo zungumzia wajibu kama kusimamisha swala na vingine ni maisha ya mtu. Tumeelewana vizuri. Kwa hiyo mtu asione hadithi akasema kwani hili ni sunna au wajibu, maana kama sunna nilifanye, kama ni wajibu msilifanye. Hakuna kitu kama hicho katika kusoma hadithi. Kila unachokisoma kwenye hadithi maana yake ukifanyie kazi. Qala Imam Annasaai rahimahullah, akhbarana Mahmud ibn Ghailana Hadithi ya 111 qala hadathana Waki'un qala hadathana Sufyan ha وأخبرنا عمرو بن علي قال حدثنا عبد الرحمن قال حدثنا سفيان واللفظ له عن منصور عن هلال بن يساف عن أبي يحيى عن عبد الله بن عمرو قال رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم aliona Mtume sallallahu alayhi wasallam qauman watu yatawaddauna wanatia udhu, faraa aqabahum taluhu, akaona mwisho wa miguu yao kuna ng'ara. Taluhu yani tadhhar, kuna dhihiri kitu mwisho wa miguu yao. Maana makusudio anna tilka al-aqab tadhhar lil'aini min baini sairi min sairi yani ar-rijli bi annaha lam yamasha al-ma. Miguu ya baadhi ya watu inadhihiri kana kwamba maji hayajaingia, yani wengine wameingia maji, wengine hawajaingia maji. Aweza uliza mtu sasa, Mtume hapa alionaje? Onaje? Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah tabaraka wa taala alimpa hususia, alikuwa yeye akisali akielekea mbele, aliwaambia maswahaba, inni arakum min warai dhahri, mimi nawaona kwa mgongoni. Yani Mtume alikuwa anaona kwa nyuma mgongo, alikuwa kuna macho anaona, yani anaona kwa mbele, anaona kwa nyuma. Kwa kwenye sala hata kama maana yake kaelekea, basi anakuona kana kwamba uko mbele yake. Kwa hiyo ni hususia aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa sababu Allah tabaraka wa taala alimjalia Mtume hususia nyingi ikiwemo hiyo, kwa sababu si rahisi mtu wake akosha mguu halafu uone kwa mguu haujaingia maji. Tumeelewana vizuri, lakini hii ni hususia, lakini vile vile ni faida Allah tabaraka wa taala kwa hifadhi umma wake kutokuadhibu kwa sababu ya mambo ambayo hawayafahamu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuona hivyo, faqala, akasema wailul lilaqabi minan nar asbighu alwudhu'a, ole wake mwisho wa miguu na moto. Asbighu alwudhu'a, enezeni udhu. Kueneza ni kukamilisha. Umeelewana vizuri? Riwaya amesimulia Imam Ahmad na Imam Bukhari, vile vile Imam Muslim, kama riwaya ambayo imepita vile vile kaisimulia Imam Ahmad na Bukhari na Imam Muslim. Tupo katika mlango wa 90, hadithi 112. Qala Imam Annasaai, babu bi ayyi rijlaini yabda'u bil ghasli, mguu upi ambao anaanza kukosha. Ili sala aweza jiuliza mtu, yani hivi pia aliyeko kwenye kitabu ehe, kwa sababu ulitakiwa kwenye ibada kila kitu fanya nini, ujue dalili yake, yani halawa ya ibada kwamba mimi nalifanya hili, Mtume sallallahu alayhi wasallam kalitolea mwongozo. Qala Imam Annasaai rahimahullah, hadithi 112, akhbarana Muhammad ibn Abdul A'la قال حدثنا خالد قال حدثنا شعبة قال أخبرني الأشعث قال سمعت أبي أسمى لمسكي ببانغو يحدث عن مسروق، حديث يقول مسروق عن عائشة رضي الله عنها وذكرت أكتاج أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ومتوم صلى الله عليه وسلم كان يحب التيمم، alikuwa anapenda sana kuanza kulia mastataa, kwa anavyoweza, katika vile ambavyo vinawezekana kisheria kuanza kulia, fi tuhuri, katika tahara yake. Yani hapa ndo kumeingia kila kitu, yani ile kwamba mguu ukoshwe, uanzo wa kulia pameingia, akoga janaba maji anza kumwagia wapi? Upande wa kulia. Tumeelewana vizuri? Kila kinachohusu tahara, kila kinachohusu tahara, ukitaka kukosha mkono anza wapi? Kulia. Ukitaka kukoga anza wapi? Kulia. Madamu hii ni tahara. Tujalie katika sura hii pamemwagika maji, yani nilikusikia pamemwagika mkojo, ule mkojo umeenea sehemu yote, alafu kuna milango miwili katika nyumba. Kuna mlango umekaa upande wako wa kulia na mlango mwingine umekaa upande wako wa kushoto, na pote kumeenea mikojo. Kuna mtu nje anataka aingie. Sasa unajiuliza, mimi ni usafishe mlango upi ili mtu avae nini? Anza kulia. Umeelewana vizuri eh? Hata kama ni mlango, si mwili wako, uanze wapi? Kulia, kwa sababu Mtume mambo yote, kila unachokijua hichi ni tahara, anza kulia. Kitu chochote, yani hata kama kiko kwenye ardhi, ukijua hapa mimi naweza safisha kwa kupitia upande wa kushoto wa kulia, anza kulia. Wanaalihi, na kuvaa viatu, Mtume alikuwa akianza kulia. Watarajuli, na kuchana nywele, sio achukua kitana uanza kuchana huko, waanza kuchana upande wa Kulia. Na hii si hayo tu, na mambo mengine yote anaanzia mtu upande wa kulia. Unataka kula chakula, angalia upande wako wa kulia. Ila hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, ya ghulam, ewe kijana, bismillah, sema bismillah, kul biyaminika, kula kwa mkono wako wa kulia, kul mimma yali, kile ambacho kwamba kinakufuata katika sahani ndio uanze nacho. Kwa hiyo sahani si imekuzunguruka, basi mimi hapa maadamu hii sahani naigawa nusu kwa nusu, hapo upande wa kulia kidogo ndo naanza, maadamu si mbele yangu. Kwa hiyo kila kitu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akianza kulia kulia. Almuhimu, hii ndio fiqh ambayo Imam Nasai yani maana yake yuko nayo katika masuala mbalimbali. Ina maana hapa sasa hadithi imekusanya ujumla wa tahara. Qala Shu'batu thumma sami'tu al-Ash'ath biwasita, kisha nikamsikia Ash'ath biwasita. Umeelewana vizuri eh? Barakallahu fikum. Yaqulu, akisema yuhibbu tayammuna. Hii riwaya imepita yuhibbu tayammuna, yani kana yuhibbu tayammuna mastataa, na huko imekuja yuhibbu tayammuna fadhakara sha'nahu kullahu thumma sami'tu bil Kufa yaqulu yuhibbu tayammuna mastataa. Yani hii riwaya imekuja katika namna mbili, kana yuhibbu tayammuna ikaja yani fi sha'nihi kullihi. Kuna riwaya iko hiyo, alikuwa anapenda kuanzia kulia fi sha'nihi kullihi, katika mambo yake yote. Na riwaya nyingine imekuja kana yuhibbu tayammuna mustataa, yani katika kile ambacho kwamba yeye anaweza kuanzia kulia. Ahlul ilmi wakatoa mambo ya uchafu, kuingia chooni mtu anzi kulia, labda mtu atakaondoa najisi au khabath anzi kulia. Na ndio maana tukapita katika hadithi ya Sulaiman al-Farisi, nahana an yastanji ahaduna bi al-yamin, mtu kujisafisha sehemu za haja kubwa au ndogo kwa mkono wa kulia. Katazo la mtu kushika tupu yake kwa mkono wa kulia, kwa sababu si vitu ambavyo kwamba ni vizuri, yani vitu ambavyo viko katika sura fulani. Kwa hiyo ukiambiwa kana yujibuhu tayammunu mastataa au fi sha'nihi kullihi, yani ni katika yale mambo mazuri. Tumeelewana vizuri eh? Yale yaliyokuwa ni mazuri, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akianzia kulia. Babu hii ni hadithi kaisimulia Imam Ahmad na Imam al-Bukhari na Imam Muslim. Mlango wa 91, babu wa ghasli rijlaini bil yadaini, kukosha miguu miwili kwa mikono miwili. Umeona hiyo nukta jinsi ahlul ilm wanavyozungumza eh? Kukosha miguu miwili kwa mikono miwili, maana yake hiyo ni dalili ya sunna kwamba ufanye hivi. Qala Imam An-Nasa'i akhbarana Muhammad ibn Bashar qala hadathana Muhammad qala hadathana Shu'bah qala akhbarani Abu Ja'far al-Madani qala sami'tu ibn Uthman ibn Hunayf yani Umara قال حدثني القيسي أنه كان مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفره، alikuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika safari. Fautiya bima'in, akaletewa maji. Faqala ala yadayhi min al-ina, faqala ala yadayhi min al-ina'i, yani sabba alayhima min al-ina'i alladhi min al-ma'i alladhi fi al-ina. Mtume akamimina chombo kile ambacho kwamba kina maji, basi akakigeuza akamimina katika mikono yake. Faghasalahuma marratan, akakosha mikono mara moja. Wa ghasala wajhahu wa dhira'aihi marratan marra, akakosha uso wake na mikono yake kuanzia kwenye vidole mpaka katika kifundo mara moja moja. Wa ghasala rijlaihi, akakosha miguu yake, biyadaihi, kwa mikono yake miwili, kiltaihima, mikono yake yote miwili. Tumeelewana vizuri? Yani udhu mwanzo kulikuwa hakuna hizi bomba, katika lugha ya visiwani mifereji. Huku mifereji ni ile inayopitisha maji, mitaro. Sisi lugha ya visiwani mifereji ni hii bomba ambayo inatoa maji. Wakati huo ilikuwa hakuna. Ina maana maji mtu anaweka katika chombo kipana kama kibeseni, sufuria, kisha anageuza kidogo, anakosha mikono, kisha maji anachota kwa mkono wake. Tumeelewana vizuri? Mtu anachota kwa mkono, na hili ni jambo kama mtu ataliweza ni aula, kwa sababu ndivyo alivyofanya Mtume, anayobakia mtu anakunywa kama alivyofanya Ali ibn Abi Talib akinakili kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam habari. Kwa hiyo akishachota mtu basi anakosha miguu yake. Tumeelewana vizuri eh? Barakallahu fikum. Hadithi amesimulia Imam Ahmad vile vile, ila wanasema hadithi isnaduhu dhaif, isnadi yake ni dhaif, sio sahihi.
Qala Imamu An-Nasa'i rahimahullah, mlango wa 92, babu al-amri bitakhlil al-asabi'. Mlango wazungumzia amri bitakhlil. Takhlil ni kupekenyua. Kupekenyua yani wakati akosha mtu mguu apambanue vile vidole kimoja kimoja, afanye nini? Akoshe ili kusije kubakia mahala alafu hakujaingia maji. Kwa hiyo kuna amri ya kutakiwa mtu ahakikishe anafanya hivi. Qala Imamu An-Nasa'i hadithi 114 أخبرنا إسحاق بن إبراهيم قال أخبرنا يحيى بن السليم عن إسماعيل بن كثير وكان يكنى أبا هاشم حا قال أخبرنا محمد بن رافع قال حدثنا يحيى بن آدم قال حدثنا سفيان عن أبي هاشم. Rafiki zangu wa jana Yahya ibn Adam tunamjua vizuri namkumbuka sawa. حدثنا سفيان عن أبي هاشم عن عاصم بن لقيط عن أبيه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha tawadda'ta, utakapotia wudhu, fa asbigh alwudhu'a, eneza udhu katika viungo vyako vya udhu, wa khallil baina al-asabi', wa khallil, yani maana yake safisha vizuri miguu yako, lakini hakikisha kuwa vile vidole vile unaachanisha, kupekenyua, yani maana yake vidole uhakikishe vyote vinaingia maji. Umeona vizuri eh? Baina ya vidole viwili uhakikishe tutapita katika nidhamu iliyofundishwa jinsi gani ya mtu kufanya kukhalil baina ya nini ya vidole, yani kupitisha maji baina ya vidole. Tumeelewana vizuri. Hadithi hii ya Imam Ahmadi na Imam Ibn Majah, lakini vile vile Imam Tirmidhi rahimahumullah. Mlango wa 93, babu adadi ghasli rijlain, idadi ya mtu kukosha miguu miwili. Nadhani toka masafa marefu sana tunazungumzia habari za udhu, si ndio? Bado tutazungumzia shay'an fa shay'an. Na uzuri wa kusoma vitabu hivi, usione tu udhu, angalia idadi ya masahaba waliopokea habari za udhu toka kutoka. Tunazungumza wengi sana katika masahaba, kila mtu apokea habari ya udhu, ujue kuwa ule udhu alifundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali waliuzingatia, bali waliohifadhi. Sasa kwa mtu ni Muislamu atia udhu atakavyo bila kukaa kasoma, si jambo zuri yani, au na mtu usome ili utie ule udhu ala ilmi. Hadithi 115 Imam An-Nasai asema akhbarana Muhammad ibn Adam an Ali ibn Abi Zaidata qala hadathani abi wa ghayruhu عن أبي إسحاق عن أبي حية الوادعي قال رأيت عليا توضأ، من لمون علي كتي وضوء فغسل كفيه ثلاثا، akakosha viganja vyake mara tatu, watamadmada thalathan, akasukutua mara tatu, wastanshaqa thalathan, watamadmada akasukutua mara tatu, wastanshaqa thalathan, akaingiza maji puani akayatoa, waghasala wajahu thalathan, akakosha uso wake mara tatu, wa dhira'ai thalathan, na mikono kutoka katika ncha za vidole mpaka kwenye kifundo mara tatu, wa masali rasi, akapangusa kichwa chake, wa ghasala rijlaihi, akakosha miguu yake thalathan thalathan, mara tatu tatu. Kama qala, kisha akasema hadha wudhu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, huu ndio udhu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aisimulia riwaya Imam Ahmad. Habari ya Ali na dhantuli tulizungumza kuwa alisema apewe kiti, akakaa kitako, akamwambia mwanawe nilete maji ya udhu, na alikuwa ameshasali ili tu afundishe watu. Na haya mambo yako mengi, yani masahaba wanaamua tu sisi tunafundisha, kwa sababu wao wakati wanasoma kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam walijengewa hali ya kufikisha. Nukta ya kufikisha, yani khata tuliyokuwa nayo sasa hivi, wengi katika maduat hatufikishi isipokuwa kwenye misikiti. Yani ukisikia mtu aenda katika mkoa aenda kufanya muhadhara, au aenda kufanya wapi? Kwenye msikiti. Sio kwamba labda kuna vijiji huko kuna Waislamu hawajui hata kusali, akaenda akaona kwamba kijiji hichi jamani, tunataka leo tufundishe watu kusali, hukumu za kuoga janaba na hivi. Hili ni khata, ni kosa, kwa sababu masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaambia waende kwa makabila yao, kwenye makabila yao wakafundishe. Hawakuwa labda kuna msikiti kwenye makabila, yani ile dini ile ilitakiwa ifike dhahiran wa batin, katika mahala kwa watu wengi na hata vichochoroni, ndani ya majumba ya watu, ndio asili ya dawa. Na ndio maana athar iliyokuweko mijini huku kuna masalafi wengi, vijijini hata mtu hajawahi kusikia hata neno salafi.
Mijini huko watu wanasali na wanafahamu hukumu za kisheria, vijijini hata mtu kukoga janaba hajui, kwa sababu watu wamewekeza kwenye misikiti. Na usahihi ni kwamba watu waekeze kama walivyowekeza masahaba. Mtu atoka kusali hivi jamii ndio isalisha, wanajua kutia udhu, lakini jamani, nje mtutie udhu. Tumeelewana vizuri eh? Hawa walifundisha ilmu na wakaifanya dawa kwa vitendo, na ndio maana athar zake ni kubwa sana. Tumeelewana vizuri eh? Haya tunayojifunza sisi ndani yake ndio tunajifunza uslubu dawa, jinsi ya kufanya dawa, misingi ya kulingania na namna walivyofanya, na hii ndio dawa salafia. Tumeelewana vizuri? Tuone watu walifanyaje, wakafanya vipi, jamii ile ilifundishwa vipi mpaka ikajua sunna na vitu kama hivyo, ndio misingi hii. Hadithi ya simulia Imam Ahmad mlango wa 94 hadithi 116, babu hadi al-ghasli. Hadi al-ghasli yani ile ule mpaka wa kukosha, sawa, mguu mtu akosha mpaka wapi? Qala Imam Annasaai akhbarana Ahmad ibn Amr ibn as-Samhi wal Harith ibn Miskin qira'atan alayhi wa ana asma'u wal lafdhu lahu 'an ibn Wahb 'an Yunus 'an Ibn Shihab anna Ata'a ibn Yazid al-Laythi أخبره أن حمران مولى عثمان أخبره أن عثمان دعا بوضوء. عثمان aliagiza aletewe maji ya udhu, fatawaddaa, akatia udhu, faghasala kaffaihi, akosha viganja vyake. Baadhi ya watu wa tarikh wanapoangalia ile tukio la kunakiliwa habari ya udhu wa Uthman, wanamwangalia Uthman alikufa wakati upi. Ina maana huu udhu wa Uthman toka afariki unanakiliwa tu baina ya watu, sisi tunaelewana hilo vizuri. Yaani ukihadithiwa habari ya Abu Bakar, maana yake ni kuwa toka Abu Bakar kafariki, wakati ule wa masahaba na kuendelea, watu walikuwa habari ya Abu Bakar wanainakili, Abu Bakar kasema, kasema Mtume Abu Bakar kasema, mpaka leo. Kwa hiyo angalia jinsi hima ya watu katika kuhifadhi dini. Toka afariki wa Uthman alikuja Ali bin Abi Talib, akakaa muda mrefu, kaja Muawiya bin Abi Sufyan naye kakaa baada ya Hasan miezi kadhaa aliyoshika uongozi. Kuna wengi wamekuja mpaka masahaba wanamalizika, bado habari ya Uthman inanakiliwa na watu ni mafunzo yao katika dini. Tumeelewana vizuri? Hii misingi tunaeleweshana ili tuone kwa mtu ukipita hadithi kwa sahaba kasema, lazima uangalie usahaba alikufa wakati gani. Ukimtaja Abdullah bin Mas'ud kafariki, masahaba wengi wako hai. Tumeelewana vizuri? Halafu habari zake ziendelee kunakiliwa mpaka leo. Ina maana watu walifanya juhudi kuhifadhi dini. Wewe una juhudi gani? Uthman aliagiza aletewe maji ya udhu, fatawadha, kati ya udhu, faghasala kaffaihi, akakosha viganja vyake thalatha marat, mara tatu, akakosha viganja vyake mara tatu. Thumma tamadmada, kisha akasukutua, stanshaqa, akapandisha maji puani akatoa. Thumma ghasala wajhahu thalatha marat, kisha akakosha uso wake mara tatu. Thumma ghasala yadahu lyumna, kisha akakosha mkono wake wa kulia, ila almirfaqi, mpaka katika vifundo, thalatha marat, mara tatu. Thumma ghasala yadahu lyusra, kisha akakosha mkono wake wa kushoto, mithla dhalika, mfano huo huo. Thumma masaha birasi, kisha akapangusa kichwa chake. Thumma ghasala rijlahu lyumna, kisha akakosha mguu wake wa kulia, ila alka'bayn, mpaka katika vifundo, thalatha marat, mara tatu. Thumma ghasala rijlahu lyusra, kisha akakosha mguu wake wa kushoto, mithla dhalika, vile vile mara tatu. Thumma qala, kisha akasema, raaitu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam tawaddaa nahwa wudhui hadha, tumeelekea udhu mfano wake huu. Kwa ina maana hapo kuna nukta ya tatu tatu, tushafahamiana vizuri hapa. Akasema thumma ghasala rijlahu lyumna ila alka'bayn. Hapa katika mlango kuna hadi alghasli, mpaka wa kukosha mguu. Kumbe mguu unakosha mpaka kwenye nini? Kaabi mbili. Umeelewana vizuri eh? Ile wanasema al-'azmu an-natia ni vifupa vilivyotokeza katika pembe ya mguu ndio kaab. Tumeelewana vizuri eh? Thumma qala, kisha Mtume akasema, thumma qala, kisha Uthman akasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man tawaddaa, yeyote atakayetia udhu na wudhui hadha, mfano udhu wangu huu kama ambao kauelezea Uthman hapa. Thumma qama, kisha akasimama, farakaa rak'atayn, akasali rakaa mbili, la yuhadithu fihima nafsahu, haishughulishi nafsi yake na lolote. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atasamehewa alichokitenda katika dhambi zake. Habari ya simu ya Imam Ahmad na Bukhari na Muslim. Baadhi ya wakati mtu atenda dhambi alafu akajiuliza istighfari gani nilete nitasamehewa? Swali Tia udhu, ukishatia udhu usali katika sifa ambayo ipo katika hadithi ya nani? Ya Uthman ibn Affan. Basi. Na ndio maana ukisoma dini miongoni mwa ile Allah uwepesi wa kumjalia mja hata akitenda jambo kubwa anapata makhraja kwa sababu ya elimu. Tumeelewana vizuri? Elimu anapata pa kutokea. Mlango wa 95, babu wudhui fi ni'ali, mtu kutia wudhu aliyakuwa kafanya nini? Kavaa viatu. Je, mtu akivaa viatu atatia udhu aliyakuwa kavaa viatu? Habari aisimulia Imam An-Nasai hadithi 117, qala akhbarana Muhammad ibn al-Ala'i qala hadathana ibn Idris an Ubaydillah wa Maliki wa ibn Jurayj عن المقبري عن عبيد بن جريج قال قلت لابن عمر، أسمى الإسلام منكم وأبي عبد الله بن عمر. Faida ni kuwa tuangalie katika hivi vitabu maswahaba gani wanatajwa sana. Ukiona wanatajwa sana kina Abu Huraira, Abdullah ibn Umar, Anas, umeelewana vizuri? Hii itakupelekea kuwa kujua kuwa hawa ndio ambao walikuwa wana mengi waliosimulia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abdullah ibn Umar sisi tushamtaja mara ngapi? Aya, alisema huyu Ubaidi ibn Jurayj qala qultu li ibn Umar, asema limwambia Abdullah ibn Umar, ra'aytuka talbasu hadhihi an-ni'ala as-sittiya, mimi nimekuona wavaa hivi viatu. Ni'ala sittiya ni viatu vya ngozi vilivyotengenezwa kwa ngozi, watatawadhu fiha, na unatia udhu ndani yake. Nimekuona ngozi ile ikishachunwa alafu inatengenezwa nini? Viatu. Nadhani hivyo ni maarufu viko, eh? Sawa. Qala, akasema raaitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mimi nimeona Mtume sallallahu alayhi wasallama yalbasuha wa yatawadhu fiha, anavaa hivi viatu vya ngozi kisha anatia udhu. Yani wewe uwe una fedha, kumsalam, uwe una fedha ya kununua viatu vya dhahabu, lakini unatakiwa ununue viatu vya ngozi alafu utilie udhu ndani yake, hata kama ni siku moja katika maisha yako, kwa ajili ya kutekeleza hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mlango wa 96, babu al-masi ala al-khuffain. Mlango wazungumzia kupangusa hofu mbili. Jana tulionyeshana jinsi ya kupangusa hofu mbili. Mwalimu, unafahamu kupangusa hofu mbili? Unapangusaje? Mpaka wapi? Mpaka wapi ndio kipengele? Masa ala al-khuffain yani hofu mbili na una mengi nadhani nataka kuuliza. Naam, anachukua udhu. Viatu ni kuwa hivi kwa hivi, vile viatu yani unapokuwa umevaa kiatu unaweza kutia udhu, lakini katika sura hii, sura ya kuwa kile kiatu cha ngozi, maana kisiguu unatoka Unanielewa vizuri, si kwamba labda unaroesha maji kule juu. Umenifahamu vizuri? Kwa sababu kaifia ya udhu wa Mtume maji yake yatosheka kwa maji ya kiasi gani? Alikuwa akitia, yani maana yake kwa mud moja tu au thuluthain mud. Ina maana akiroesha tu kwenye kiatu mguu hauwezi kuenea. Kwa bila shaka mafumu yake ni kuwa mtu kavaa viatu kisha maana yake anatia udhu hali ya kuwa na viatu, yani vile viatu anavivua kwa kadri ya udhu kuenea katika mguu wake. Umefahamu vizuri eh? Na hapo imetajwa ni ali aina hiyo ya kiatu. Asiyevaa mtu buti asema vipi? Mimi nitaka kosha ili buti huku juu alafu ndo tutakuwa sawa. Lakini katika sura kuwa sio kwamba unautoa wote. Kwa sababu hivi viatu vya ngozi iko hivi, kuna vile ambavyo vimekaa kama kanda mbili, unavipata ambavyo vile vimekaa kama kanda mbili, hata usivue wewe mguu unaenea maji.
Malapa. Sisi tunaita kanda mbili, malapa. Kwa hiyo unaweza kukosha mguu, lakini viatu vya ngozi ndio viko design tofauti. Ila vinavyokusudiwa hapa ni vile vilivyokuwa vina kanda mbili, yani vina ndio malapa vile, sio vina pua ile alafu na zile nyuzi mbili, ambavyo vile unakosha mguu bila shida hali ya kuwa umevaa. Yale hapa tuzungumzia zile aina za viatu. Sasa vile vya kuvika, kwa sababu tusiona kiatu cha ngozi ni kile cha kununua dukani cha kuvika, ni vile ambavyo wenyewe wanaita unavaa kama malapa. Nyumbani kule wanaita umoja, viatu vya umoja, si ndio? Sawa. Ndio fiqh inapokuwa hivyo hivyo. Yaani fiqh lazima wewe una uelewa wako na mwingine na dini ndio ile ile yani. Tumefahamiana vizuri eh? Ehe, fiqh inakuwa hivyo hivyo. Yaani wewe unaelewa hivi, mwingine anaelewa hivi, na usahihi unakuwa hivi. Ule uelewa wako, wale wanafunzi wako kutoka wafundisha ndio wanachukua ule, ndio inapatikana madhhabi yako. Abu Khawli, si ndio? Kama inakuwa Shafi'i na Khawli, yani kunakuwa kuna madhhabi mengine. Allahu musta'an. Aviatu cha ngozi uvue. Vua unatia ule. Ufuti. Hofu. Sasa utavaa hofu na kiatu cha ngozi. Hofu unaijua hofu. Ushakuiona hofu? Hofu inakuwa ni kiatu. Hofu inakuwa kama kiatu, yani unakivaa yani. Yaani hofu ukiivaa unakuwa unaivaa, yani maana yake kama unavyoona hivyo ukivaa kiatu. Tena inakuwa ni kubwa kama socks. Yaani unavaa yote, yani mguu wote unaingia. Hakuna mahala kuna bakia. Ndio hofu inakuwa hivyo. Kwa hiyo yani wewe ile hofu kwa sababu ni ina shida kuvua, hofu unaivaa yote. Yaani hofu ukivaa kama ulivyovaa socks, alafu inakuwa ni ya ngozi, maana yake ni kama tujalie kiatu ambacho kwamba kiko kama zile raba ambazo kwamba ziko simple. Na kwa kama vile sema tu soli yake inakuwa ndo ngozi pia. Kwa hiyo inakuwa ni laini. Na hata ikawekwa sheria kwamba mtu afute ni kwa maana kuwa ina ule uzito kuvua na kuvaa. Kwa hiyo inakuwa ni kama kiatu. Ila sema labda kiatu liwe kubwa ndio unaweza kuvaa hofu alafu ukavaa na kiatu. Sababu inakuwa ni kama socks lakini ilikuwa pana ya ngozi. Na ndio maana vitu kama hivi vinatakiwa zitafutwe zile ziagizishiwe, kama hofu watu wajue hofu ni kitu gani, mudi hizo ni kitu gani, saa ni nini, ili mtu akifundishwa anaonyeshwa kile kitu. Kama sisi tulivyofundishwa tulikuwa tunaonyeshwa hivyo hivyo. Tumeelewana vizuri? Tutaona huko mbele kama lipo tutaliona.